Naishi maeneo ya Masumuni Tangi la Maji. Kuna shule moja inaitwa shule ya Nyerere. Kuna changamoto kubwa sana mkuu wa wilaya. Japo mimi mtoto wangu hasomi pale. Isipokuwa sijui wazazi wa pale hawajui wapi kwa kuongea. Kuna tatizo kubwa sana. Hizi hela za serikali mnapopeleka, jaribu kwanza kwenda kufuatilia hizi hela kweli zinafanya kazi ipasavyo. Unakuta ni kero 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 vibaya mno. Unakuta kwenye mkutano tunakubaliana kuhusu mambo mbalimbali ya maendeleo ya shule, lakini unakuta mtoto anarudishwa shuleni anasema nimetumwa 1500 kwa ajili ya mitihani. Kwa nini kwenye mkutano mbona hiki kitu hatukuongelea? Anasema mimi amenituma mwalimu nirudi. Mkuu wa wilaya, tambua wazi sisi tunapoishi hapa mjini, tunapoondoka asubuhi, mtoto anaenda shuleni na mimi mzazi naenda kutafuta riziki. Sasa wewe unapomrudisha mtoto wakati wa vipindi afuate 1500 kwa ajili ya mitihani, uoni kwamba ni kero? Kwa sababu anapofika nyumbani yule mtoto mzazi muhusika amkute anaenda kutafuta riziki. Mimi naomba tafadhali mkuu wa wilaya fuatilia kwanza swala hili. Asante sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Maurus Ndunguru, ni afisa elimu wa awali na msingi wa halmashauri ya mji wa Mbinga. Naomba kutoa ufafanuzi wa swala la mchango wa 1500 katika shule yetu ya Nyerere na swala la kuwarudisha wanafunzi wanapokuwa darasani kuwarudisha nyumbani wakafuate michango. Kwanza kabisa, sera yetu inatutaka wanafunzi wakati wote wawepo darasani wakijisomea, na kama inatokea jambo lolote lile ambalo liko tofauti, atashirikishwa mzazi na walimu husika. Tena sio walimu, ni kamati ya wazazi. Kuhusu michango, kamati ya wazazi inaitisha mikutano mwezi wa kwanza ili kujiandaa na watahiniwa wa mitihani ya darasa la saba. Kwa hiyo mwezi wa kwanza wanapanga mikakati yao kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafaulu. Kwa hiyo wanafanya mkutano na wanaandika muhtasari. Muhtasari ule utaenda kwa mkurugenzi kisha kwa mkuu wa wilaya tayari kwa kuandikiwa kibali cha kuruhusu michango ya mtindo huo. Kama jambo hili halijafanyika sio sawa. Kwa hiyo sera yetu inatutaka ni lazima kibali kitoke kwa mkuu wa wilaya ili aruhusu michango kufanyika. Nimefuatilia swala la Nyerere, kweli hawana kibali hicho, na niseme tu nalifuatilia kwa shule zote kuhakikisha kwamba kama wanaamua kuchangisha michango lazima wapate kibali cha mkuu wa wilaya, na ni marufuku kwa mwalimu au mkuu wa shule yoyote kumtoa mwanafunzi anapokuwa darasani akijisomea kwenda kufuata michango. Ni marufuku, sio sera ya serikali.
Sasa labda tu nisisitize, naombeni sana wana Mbinga, wananchi wetu wa Mbinga, ni afisa elimu msingi. Alichokuwa anazungumza afisa elimu msingi hapo ndio utaratibu jinsi ulivyo. Na sisi kama wazazi, niseme tena, tusisubiri mikutano ya hadhara, kwa sababu mwalimu anayeamua kumkatisha mtoto masomo kwamba anamrudisha nyumbani, anaacha vipindi kwa sababu ya 1500 ambayo hata haina kibali. Huo ni utovu wa nidhamu ambao unatakiwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunapopata taarifa kama hizi, hebu tutoe taarifa wakati huo huo. Tunao utaratibu wa kukaa na mambo, watu wengine huku, watendaji wengine ambao wamekengeuka wanafanya mambo ndivyo sivyo, alafu tumekaa tu huku tunalalamika. Tuseme, tupaze sauti ili hatua zichukuliwe. Na kwa fursa hii, kama alivyosema afisa elimu msingi, huo ndio utaratibu.